Yuhali gani mwanamichezo mwenzangu, mwanafamilia wa Chapesa Media, kwa mara nyingine nimewakamatia hiki kitonge ije niwafikishie habari nzuri za kimichezo, tetesi za wachezaji, sajili pamoja na mbungi lililofanyika hapa kati wape tabasamu lililofanyika pale mjini Morogoro, timu Kibwana, timu Jobu. Nani alitoka mshindi? Tutamsikiliza yule aliyoenda kuwakilisha timu yake. Sidhani, sijui kama ni kocha au msemaji au ni nani, lakini nilikuwa namuona pale kwenye ule uwanja na yeye ananyosha mikono bwana, zile fujo na zile mayoyo aliyokuwa anayafanya, mimi nikajua binafsi ni kocha, lakini timu yake ilifumuliwa chuma 3-0. Sasa sijui huyu bwana alikuwa ni kocha au nini. Tutakuja pia na tetesi za sajili na mambo mengine mengi, ikiwa kama Yanga tayari wameshamtambulisha kocha wao. Ile jina bwana kulitamka naona ko nitatanua, nitamsikiliza mwenzangu mzee Side, yeye kama anaweza au ana pipi mdomoni basi anaweza akawasilisha lile jina, maana hilo jina ni hatari mpaka uanze kumung'unya pipi ya kifua au uwe pengine na ule ugari wa mlenda uweke mlenda mdomoni, unaweza akalitaja anaitwa si sielewi. Ngoja tumsikilize mzee Saidi, yeye binafsi ana maoni gani kwanza kuhusiana na sajili zinazofanyika pamoja na mtanange uliofanyika pale Morogoro, ulikuwaje mpaka yeye akafumuliwa chuma 3-0? Kibwana, timu Kibwana wamemfumua timu Jobu chuma 3-0. Mzee Sidi alikuwa timu Jobu. Sasa yeye ndo aliyokula chuma 3-0. Tuanze na hiyo, tutakuja na mambo mengine. Ila cha kusisitiza, wewe mwana Chapesa Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare comment hii, na ili uendelee kuwa mwanafamilia zaidi, usiache kubonyeza yako kwa kengele. Pia hiyo kengele utakuwa wa kwanza kuwasilishiwa habari za michezo na burudani. Chapesa ndio habari ya mjini. Niko na mzee wangu mzee Side. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam shehe.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Mure mure. Mambo yanaenda.
Mule mule. Watoto wa kiume wanasema bol bol.
Buruburu. Sasa yeye buruburu ni nini?
Bol bol.
Buruburu bol bol.
Yani bol bol mambo yani Mambo safi.
Yani mambo mwerere mwerere. Mambo yamenyoka.
Watoto wa mjini hao.
Niliona na linyoka kweli, ulipanda juu ya gorofa. Ulikuwa rosheni ya ngapi ile? Naona uko juu. Hapo sasa una kitu sasa ungenivalia sasa ngoja bana.
Babu. Ni ile wape tabasamu.
Iko wapi?
Mamwishe anafua, ilichafuka. Mjomba wangu alinipakaa piko hapa, alienda kujitengeneza tengeneza Hussein Masalanga. Aliponiona akanikimbilia mjomba, akanikumbatia sasa.
Sasa Masalanga aliweka piko kwenye nini?
Kwenye nywele. Si wanatengeneza watoto wale bwana, wanalainisha nywele. Mtoto mbaya yule akaniambia leo mjomba mtufungi. Nikamwambia wewe.
Kuchekesha kwanza Masalanga akamdakia yule MC Mboneke mkono mmoja hivi pa.
Bwana Yaani dharau. Dickson kaniita kwenda kunizalilisha kule.
Kwa nini sasa kuzalilisha?
Kunitia aibu. Kwanza tu tangu siku hiyo tumeenda pale kwa waandishi wa habari. Yule mtoto akaanza kunitambia, upo timu gani? Nikamwambia mimi nipo timu Kibwana. Utaona wewe mimi Timu Jobu.
Timu Kibwana, timu Jobu.
Mimi naenda kunyonga wewe mzee, sijui na nini, sijui na tena kwanza nitakuteka. Nikamwambia wewe mtoto unijui.
Akuhamishe Kibwana, akuhamishe Jobu uje timu Kibwana.
Kibwana huyo. Tukaanza utata naye toka siku ile.
Kabla mjatoa mguu.
Meenda Morogoro kule, utata hivyo hivyo. Mimi nikapangiwa nilale Mole na hoteli. Mole na hoteli pale. Ndio nilipopangiwa nilale, lakini nikasema hata Mimi silali huku.
Silali. Kwa nini?
Yule mtoto Kibwana. Hata yani wewe yule mtoto kanisumbua. Kutoka pale mimi nikaondolewa pale, nikahamishwa na Dickson Job, akaniambia mzee twende. Nikaenda Iovya, si kuna guest moja Msufini huko. Bonge la guest mwanangu, sio mchezo. Kalala pale, nikapewa pale. Sasa nimelala bwana, yule mtoto kana namtafuta tumuoni.
Muone nani sasa?
Si Kibwana.
Kibwana alikuwa anatafuta nini wakati wewe sio
Subiri sasa. Kwani Kibwana yuko wapi? Kibwana yuko wapi? Kumbe Kibwana bwana kaenda Matombo rafiki yangu.
Matombo? Kule kwao waleta kufanya nini?
Kaenda kwao Matombo.
Kaenda kuchukua
Wako na nani na Kisugu. Kwani wewe Kisugu hujamuona alichokifanya golini?
Mimi sijaona.
Hey, sikenda kamwaga maji kama kawaida yao.
Maji ya kawaida, maji ya uzima.
Maji ya uzima gani?
Wewe ulishindwa.
Sasa mimi nakuja kuambiwa bwana hao wenzio walikuwa hawapo. Aishi Manula ananiambia mzee Saidi leo tunawafungeni tatu. Haki ya Mungu Aishi Manula akaniambia hivi tunawafungeni tatu. Nikamwambia wewe Aishi Manula wewe kwenye kutoka pale vyumbani pale.
Mnatoka hotelini ndio mnaenda uwanjani.
Tunatoka pale ndani mule. Aishi Manula tunakupiga ni tatu. We mzee, nikamwambia we unifunge mitatu Aishi Manula. Akasema hii milima si unaione? Na ile milima ukigeuka kama vile nataka kudondokea uwanjani. Nikamwambia yeye naiona. Basi mimi ndo nilikotokea. Hii
Eh?
Babu, hiyo timu ilivyoanza kutoka mimi nikaanza kuingiwa na ubaridi ujue.
Timu yako hiyo.
Timu ya wenzangu.
Ile timu ya kina Kibwana.
Ya kina Kibwana.
Sasa ubaridi ulikujaje?
Mara namuona Dix nani? Yule lile beki lingine nilikuwa sijaliona ujue.
Beki gani sasa Mwamnyeto?
Lile linalochezea nani? Linalochezea Mashujaa.
Mashujaa.
Limaliki mwanangu.
Maliki.
Mara sijakaa sawa, Mwamnyeto nikasema mtume. Sasa namtafuta Dickson Job, Job simuoni, nimuulize Job umefanyaje?
Sajili yako hivyo vipi?
Upande wa pili mablaza meli nikasema uwi tumegongwa leo.
Sio kuchekesha zaidi mzee Saidi.
Tumegongwa. Sasa tumesimama pale Morena tulipoondokea, nikawa namwambia mkwe wangu bwana Kiingereza kizuri na mimi wewe gari ile kule sasa Kiingereza mimi sijui.
Mkwe Azizi.
Aziz Ki. Naambia mkwe wangu gari ile kule twende tukapande ile. Katokea Mkeyenge alikotoka. We nini bwana mzee Saidi toka hapo sijui ni nini. Nikamwambia wewe mimi nimesimamisha hivi magari yanaenda huku. Sasa wewe sasa kwa hiyo Aziz Ki gari nikamwambia utajua wewe. Nikaona sana zidi kumfuta dami wewe baba gari hili huku. Hizi from mtukaa huku sasa.
Sasa ile kauli ya kumwambia oya wewe aufungi na uoni goli ilikuwaje akashona goli la tatu?
Sasa wenyewe wanatafuta magoli. Hapo hilo goli la tatu mimi nilitoka nilienda kukojoa narudi. Mwanangu nimeenda msalani.
Sasa ngoja kwanza. Mzee Saidi, wewe ulikuwa kocha, msemaji wa timu au ulikuwa nani?
Babu, kocha goli la pili akaishiwa maneno.
Maana nilikuona pale benchi la ufundi pale. Wewe umesimama pale.
Mimi nilisimama baada ya goli la pili, la tatu sijui. Sasa ndo namuuliza Majid Mangalo, Mangalo vipi jamani?
Mshika kibendera.
Yule beki.
Beki wako.
Yule beki wangu alikuwa anacheza katikati. Mangalo vipi? Mangalo ananiambia tayari tumeshashonwa. Sasa namjibu nini? Nimebaki namwangalia Mangalo tu namna hii. Hey, ikipigwa ikiwekwa wale kule kulikuwa kuna Maxi Nzengeli.
Kwa hiyo mlifeli wapi?
Kulikuwa kuna Mwana Kibuta. Hey, niliongea nao nikamwambia kwendeni zenu huko mnacheza kama ligi. Anasema Aisha sisi tunakandamiza tu popote basi tunagonga tu.
Kwa wao walikuja kama ligi, hawajaja kama ile bonanza.
Wote mpaka Mwamnyeto.
Bwana.
Wale wamekuja kiligi wale, sio kama walikuja kwenye bonanza babu, wamepiga mpira wa kwenye ligi.
Sasa kwani nani wa kucheza?
Nani?
Jobu.
Jobu hakucheza, si anaumwa Jobu.
Bado hajakaa vizuri.
Nani mwenyewe alikuwepo pale wamekatazwa.
Sasa ngoja hujanijibu. Wewe ulikuwa nani pale? Kocha ulikuwa msemaji?
Sasa kocha si alielemewa akawa hana la kuongea, ikabidi mimi nisimame sasa.
Au ulikuwa daktari?
Mimi nahimiza, dada kulikuwa kuna daktari.
Maana sielewi. Wewe upo benchi, wewe uko benchi la ufundi pale. Sasa mikono wewe unaongea na wachezaji.
Mimi na Mkeyenge.
Alafu kuna mwamba mwingine nilikuwa nimemuona pale, mtu mzito.
Mimi tulikuwa tunagombana na Mkeyenge.
Sasa unagombana nini wakati wewe sio timu yako, timu yako huku?
Si nilikuwa namwambia amtoe Mwamnyeto na sisi pate na si goli.
Ili iweje?
Amtoe Mwamnyeto, amtoe na yule Maliki. Na mimi mbona wale mmewaacha wamfanyii sabu? Wewe mzee Saidi tumefanya sabu na mimi waongo, fanyeni sabu wale bwana wa kufanya sabu mpaka mwisho.
Mpira unaisha.
Mwamnyeto kila nikimwangalia labda apunguze. Naenda kuongea na Manula. Manula tuachie hata goli moja.
Manula salitoka, mkamwita Amiri.
Manula kumbe kaishatoka kaingia Masalanga. Sasa sikujua.
Mkamuingiza Masalanga alipotoka Manula.
Kama kaingia Masalanga, bora ningeenda kwa Masalanga ningemwambia mjomba. Yaani hata hichi kimoja tu kiachie.
Mtuachie kidogo.
Tuachie tu na sisi tushangilie. Bana, kwa kweli mimi nafurahi sana. Tamasha lilikuwa zuri, tamasha lilifana. Watu wa Morogoro walimuunga mkono, waliwaunga mkono watoto wao Jobu na Kibwana, waliitikia wana Morogoro.
Jobu na nani Kibwana.
Bana, lakini kusema ule kweli wana Morogoro wanapenda sana mpira. Sana sana sana.
Wapo kifootball zaidi.
Yaani wapo kifootball zaidi, walikuja watu tumeenjoy kwa kweli, kuenjoy tumeenjoy, tumestarehe. Na ndio maana nilikwambia siku moja, nilikwambia watu wa mpira vita yao inaisha kimpira mpira.
Kimpira mpira ni kweli ni.
Umenielewa? Pale tumekutana watu tofauti tofauti, mpaka wasanii kina JB, kina Richi, sio kina nani wengine, hata kina Mafuzu. Mafuzu eti ndio mganga wa kienyeji wa ile timu. Bwana we kwa kwao huko kwa Kibwana.
Kwako kwenu
Mimi nakwambia yani safari waliandaa, kumbe Dickson Job kanichukua kwenda kunizalilisha mimi.
hajaenda kukuzalisha. Cha msingi hiyo timu sio ngoja.
Namuuliza Dickson Job.
Kipindi anasajili wewe ulikuwa wapi?
Mimi sikuwepo.
Kipindi anasajili wachezaji.
Wewe unafikiri mimi ningekuwepo ningekubali hivi? Mimi nimekuja kushtuka tumeshafungwa goli la kwanza. Diki tumekaa naye kwenye benchi, hata alipotoroka sikumuona.
Nilimuona amekaa nyuma pembezoni kabisa kule.
Pale nilipokuwa nimekaa naye aliondoka kwa sababu nishaanza kumbana na maswali, bwana wewe timu gani umekuja kunizalilisha mimi huku?
Anachezea simu.
Umeona, ananiambia hamna mzee Saidi, tunashinda sasa hivi. Kweli bwana, tumewainamia kabisa, uwanja umeinama kwao.
Lakini anayefungwa
Hi, Ulipokuja kupinduka goli la pili, nikasema kumbe bwana tayari Kisugu kaisha mwaga mwaga maji, ndio ujue hii.
Sasa ile ya nani afa anakwambia ile ya kuvua nguo.
Nani?
Morrison.
Unajua ngoja nikwambie.
Anakwambia ule ukihitaji ile Ingia Play Store ile ule ushangiliaji huko.
Ngoja nikwambie.
Ana application yake kabisa.
Ngoja nikwambie. Wale wenzetu ndio kawaida yao. Nataka nikukumbushe. Kuna fainali moja iliwahi kufanyika
Kigoma.
Achana na huyu Morrison, nataka nikuoneshe watu wa Afrika Magharibi walivyo. Kuna fainali moja iliwahi kufanyika. Mchezaji huyu jina lake limenitoka, ilikuwa Kameruni na Nigeria, sijui kama sikosei. Kameruni, kombe la Afrika.
Kombe la Afrika.
Mataifa ya Afrika ili wakati ule, sasa hivi si mnaita AFCON. Ile kombe lile alichukua Kameruni. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Sufo nani sijui Mkameruni.
Sufu
Nani sijui, alivua nguo zote akabakia na chupi. Kwa hiyo wale kule design ile ni haki yao, ni halali yao, ni nyinyi huku mnashangaa. Lakini wale kuvua nguo ni kitu cha kawaida. Si kama vile wazungu, mtoto namuona yuko hapa, baba yuko hapa, anavaa kikaptula tu kichupichupi.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda huku ndio anastiri, basi. Ndio maisha yao yale. Na yule alipovua vile nguo hawamshangai. Lakini sisi huku tunaanza kushangaa. Sasa pale Kibwana alikuwa anamkimbiza ampandishe bukta, anaona aibu kwa wazazi wake pale. Anaona da, sasa Morrison. Unajua Morrison tulishamteka.
Sasa shida.
Morrison tulishamteka, tukamwambia hivi, Morrison sisi tutakuongezea hela. Wewe umepewa hela huko? Eh. Sasa wewe hizo chukua na huku sisi tunakuongezea hela.
Nataka kumrushwa mtengeze.
Tumemficha gorofa ya 7 Morena pale.
Sasa.
Sasa ushamba wa kwangu mimi, lile dude la huu sikupanda.
Lift.
Naliogopa nikapanda kwenye ngazi.
Unaogopa lift?
We bwana, mimi naliogopa lile, maana lile likinasa kule ndani mnatokea wapi? Sasa lile kumbe bwana Kibwana kampigia simu kapokea, kaambia nipo gorofa ya 7. Sasa mimi sinapanda kwenye ngazi, ndipo alipokuja kutuweza Kibwana. Lakini kama ningewahi mimi,
Usiondoka naye.
Zamani.
Sasa kwani usingemchukua mkwe umeenda kwa
Si nilimlazimisha pale nenda kapande, Mkeyenge akaja akaharibu. Mkeyenge anamwambia nenda utwende huku. Mkeyenge mwenzangu kidogo si umate umate upo mdomoni. Sasa umate umate hamna.
Tuje hapa mzee Saidi. Kuhusiana na sajili. Yanga bwana umemtambulisha kocha mpya kutoka pale South Africa. Jina bwana, sikusoma najua au umelisikia jina lake?
So amesema Yakubu ya nani?
Tukizungumzia sisi kwa lugha yetu ya Kitanzania ye. Kwa mimi binafsi naweza nikasema kama kwa mimi ninavyolitamka ni Manqoba.
Nimesikia wanasema
Ila chini hili sasa naweza nikatanua koo kulitamka siwezi.
Mpaka uangalie
Hata kama nitaangalia maana ile
Mimi nimemuona kwenye
Mangisiki ya chini kabisa, ila la juu hili tutalitamka vizuri.
Ila la chini ndio shughuli.
La chini bwana shehe wangu. Lazima utafute kwanza pipi ule au
Sasa kama mmezoea sasa, na ndio jina muhimu hilo. Ukitaka kuloga ndio jina muhimu hilo. Sasa kama aliandikiki, ndo kazi hiyo.
Kutamkika.
Sasa utamwambiaje shehe?
Kutamka sasa.
Jina lake shehe akipiga mambo yake pale, akimaliza lazima aulize jina lake nani. Utataja la kwanza, la pili, utapiga mluzi. Maana ile jina limekaa kama mluzi. Utapiga mluzi. Uwezi. Kazi ipo.
Kwa hiyo kwenye utamshi pale lazima
utaanza lile la kwanza utafanikiwa, la pili shehe anataka lile jina amalize kazi. Akikaa asiinuke.
Agongwe chuma pale.
Agongwe chuma.
Hesabu ya ngumu kuweka pale, hesabu sita
Hesabu zile ashindwe kufanya. Hawa anakaa tu haelewi. Jina gumu lile utaandika upepo.
Sasa ngoja mzee Saidi. Yanga walifikiria nini kwenda nao South kuchukua kocha ikiwa
Yanga walishawahi kuwa na kocha Msauzi? Ushakuwa na nafikiri kitu kama hicho alishawahi kuwa naye.
Alishawahi kusajili.
Na kama sio Msauzi basi alishatokea Sauzi.
Miaka ya nyuma.
Alishawahi kufundisha timu za Sauzi wakaja wakamchukua. Nafikiri ndio yule aliyewatukana akawaambia nyi mambwa mnakaa mnazomea kama mnashangilia kama mambwa. Unamkumbuka yule kocha yule? Watu wakasema katutukana wa Tanzania, watu wa Simba wabaya. Wakasema mmetukanwa nyinyi. Ndio ile Simba tia Yanga ile tia maji tia maji.
Tia maji tia maji ile.
Yule kocha yule akaja akamwambia nyinyi watu wa Yanga mnashangilia mna kama mambo manyani madonkey madonkey. Watu bwana we, Yanga watata babu, Yanga watata.
Wakamaindi kweli kweli. Kwa hiyo kumbe walishawahi kuchukua kocha kutoka yule kocha.
Babu, yule alipewa masaa 24 ujue. Walikuwa wanamuita nani? Si walimtoa huko kwa South Africa. Sio walikuwa wanamuita nani? Alipewa masaa 24 babu.
Katutukana Watanzania, watu wa Simba wakasema sisi hatujatukanwa. Mmeambiwa nyinyi madonke.
Ni nyinyi wenyewe, sisi hiyo hatuhusu.
Nyinyi wenyewe, sisi haituhusu. Oh, tumetukanwa Watanzania wote, wakasema ni nyinyi, nyinyi si ndio mnashangilia kama madonke.
Sasa ujio huu wa kocha Manqoba kuja Yanga. Vipi unaona hapa Yanga wamelamba
Mimi siwezi kusema chochote Yanga kwa sababu wanajiandaa. Wanajiandaa na mechi zao au wanajiandaa kwa ajili ya ligi na mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo huwezi kumtabiri mapema kwa sababu mimi yule kocha simjui. Kwa mfano kama Steve Barker. Steve Barker wakati anakuja tulimdharau.
Ndio.
Tulimdharau tukasema timu yake kule kwenye ligi inashika nafasi ya ngapi, sijui ya 4, sijui ya 7.
Ya 4 sio 7 sio kwa Stellenbosch ya
Kwa hiyo akija huku atashindwa. Lakini ninachotaka nikwambie Bwana Chapesa na media yako na Watanzania wanaotutizama, mimi nataka nikwambie ligi ya Tanzania ni nyepesi sana.
Kivipi?
Oh, safi kabisa. Na ndio maana unaona hata wachezaji wanaenda kwenye ligi hizo, wakishindwa wanarudi Tanzania. Na wakishindwa wakirudi Tanzania sisi tunawaona lulu. Na ili hamwezi kunikubalia. Sababu ya kwanza, wachezaji wakienda kule wakishindwa kucheza, wakija Tanzania wanacheza. Mfano mdogo tulionao, umenelewa bwana? Chama yule pale, Aziz Ki yule pale. Sasa subiri, Aziz Ki si anarudi, shughuli yake utaiona. Mimi ndo nakwambia shughuli yake utaiona. Watu wa Yanga wataanza kufurahi tena kama vile vile alivyokuwepo mwanzo.
Kwa msimu uliopita.
Na ndo maana nakwambia hivi, kwa kujiandaa kwa Yanga huku usije tena ukashangaa Yanga akachukua ubingwa tena mwakani.
Maandalizi hayo anayoyafanya.
Maandalizi haya wanayoyafanya, sisi watu wanachoropoka. Umeona lipesi yake nani? Je, wataleta watu wa maana? Sababu sasa hivi kuna vulugano vulugano. Mwenyekiti wa Simba akaenda kaitwa kwenye chombo kimoja, akaenda kuongea kule, kabwatuka ovyo. Hamna cha maana alichokiongea cha msingi. Umeelewa? Kwa hiyo bado vurugu Simba ipo pale pale, hakujakaa vizuri. Yaani mimi nikuhakikishie Simba bado hakujakaa vizuri. Wenzetu wanajiandaa, unaona wametulia. Hawana kelele, kimya kimya.
Kimya kimya, kimya kimya. Tetesi wengi tulizijua.
Na ndio maana nilikwambia hivi, Yanga ile cabinet iliyokwenda pale ilikuwa inaenda kuangalia timu, nani aondoke, nani abaki.
Wapi pa kukava na wapi.
Na siku ile ile walienda kwenye kikao. Siku ile ile kutoka kwenye mechi, walivyomaliza ile mechi, hamna kwenda nyumbani wala wapi, tajiri na jopo lake na viongozi wa Yanga wote kwenye mkutano. Kikao chao wamejadiliana mpaka mwisho. Saizi hapo ukitafuta simu ya engineer simpati. Saizi hapa yule nani yule Arafat. Arafat anasema kaenda Marekani, uongo, hajaenda hata Marekani. Wale wameenda kutafuta wachezaji. Mimi ndo wale wameenda kutafuta wachezaji.
Wao wanasajili kimya kimya sasa hivi. Zile tetesi tulizokuwa tunaziongea tunahisi
Nakwambia hivi, huu mwezi wa ngapi? Si wa 7.
mwezi wa 7, mwezi wa 8 tarehe 12, tarehe 12 ligi na.
Wa 8 ligi inaanza tarehe 12. Hapa katikati hapo utazisikia vurugu. Sasa sisi tunabaki na malonyalonya. Wakitoka hapo mzee Saidi anaitukana Simba, anaisifia Yanga. Wenzetu wako serious. Sisi hatuko serious. Yaani sisi tupo kwa watu ili kusudi wapate hela waishi. Sio ili kusudi Simba isonge mbele. Wapo watu kwa ajili ya wapate pesa wale.
Kwa wapo kwa maslahi ya klabu, wapo kwa maslahi yao.
Ya wapo kwa ya kwao wenyewe binafsi cha pesa. Wallahi mimi nakwambia. Ligi sinaanza mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 tarehe 12.
Panapo uhai sisi sote wazima utaona mbilinga mbilinga za Yanga. Yaani hapa sasa hivi wanaanza upya.
Ukifuatilia kule kipindi yupo bwana Manqoba na Steve Barker walikutana kama mara 5 au 7 naona.
Kwa kule South Africa.
Kwa kule South Africa naona inavyoonyesha kwenye takwimu, Steve Barker kule kafungwa mechi kama kafungwa 4, kadraw 3 na yeye kashinda 2. Kitu kama hicho, kadraw 3 Steve kashinda 2.
Kwa hiyo yule kashinda 4, kadraw 3, Steve kashinda 2.
Yeye Steve Barker kashinda 1. 2.
Uwezo wao unaweza ukawa yule yuko juu, lakini zinaweza zikawa zinafuatana. Unajua hao wenzetu mpira sio akili nyingi. Mpira ujue kutega tu. Yaani wewe mimi nikikutega na kutega kwenyewe niwe na wachezaji bora. Si unamuona Steve Barker? Tumemsifia kwa sababu alipata wachezaji watatu bora. Dirisha dogo kaingia Chama bora. Kaingia Ura bora. Kaja huyu nani huyu? Huyu mwingine huyu nani huyu?
Basi.
Libasa bora. Ukija bwana niwe nipishe huko bwana.
Ina Loemba bora.
Mimi nimekwambia wachezaji watatu, sijakwambia wanne.
Basi.
Nimekwambia watatu tu.
Babage.
Nimekwambia watatu, mwache bwana mwanangu. Jana amenifuata pale kazi nani pale.
Amenifuata, ameniambia baba, nakushukuru sana mzee wangu, nakushukuru sana. Kwa Mungu yuko serious eh.
Babake
Na kanipa mpunga. Kaniambia mzee, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru mzee, ulinipa chachu ya kupambana mpaka Simba tumeiweka katika ile ramani.
ya kupambana.
Nikamwambia safi sana. Na mimi nilikuwa nakuchagiza ili kusudi ucheze hivyo nilivyokuwa nataka. Ujitume katika klabu. Na kuna mwingine anakuja Simba, nimekutana naye kule, nimemwambia unauona umati wa wana Simba wana machungu na wao nao wanahitaji kuona timu yao ipo katika hali kama Yanga.
Beki, striker,
Beki, fullback hiyo mwanangu.
full beki, shoto.
Fullback hiyo mwanangu.
Mata kuweka full back hapa kati chuma kinyonyoke.
Fullback ya kutembea hiyo babu.
Ha? Kaza Steve huyo.
We bwana wewe.
Au uongozi umepambania.
Bwana wewe. Haya viongozi wapi bwana? Hebu ngoja tuone bwana. Kwanza mimi nasema hivi. Yaani safari hii hata kama tunafika mzunguko wa pili sisi hatuongozi ligi. Wale wote waondoke. Mimi nakwambia ukweli. Yaani Chapesa tufike sehemu tukubaliane na wana Simba. Kwa kwamba tuseme sasa hizi is enough.
Imetosha.
Imetosha. Umeona, hata sisi tunahitaji mafanikio ndani ya klabu yetu. Nyinyi mlioko hapo mmeshashindwa. Sasa mzunguko wa pili kama anaongoza Yanga, si ndio bingwa tena?
Kwa dakika kwa mzunguko wa kwanza mumshushe. Ashuke chini mkae nyinyi.
Sio mzunguko wa kwanza, ligi inaanza, sisi tunatakiwa tuongoze. Yaani mzunguko wa pili unaisha, Simba yuko kileleni. Sio Yanga yuko kileleni.
Mzunguko wa kwanza unaisha, Simba yuko juu.
Yeye yuko kileleni. Hapo ndo mnachukua ubingwa.
Kwa mzunguko wa pili kama mkifika hamna shida.
Yaani mzunguko wa pili unateleza. Yaani kama vile unamsukuma mlevi. We uchelewe, Yanga aongoze mpaka mnamaliza mzunguko wa pili. Yanga bingwa. Yaani wewe ukiona mzunguko wa pili mnamaliza, mzunguko wa kwanza mnamaliza, Yanga kakaa kileleni ana pointi 10 au pointi 5 na huyu mtu wa nyuma yake. Kaka Yanga bingwa. Kwa sababu gani?
Kauli ya rais.
Wenzetu wanacheza kwa mahesabu, kwa mikakati, kwa wachezaji walionao. Hebu mimi nikuulize, Yanga mwaka huu walikuwa na timu nzuri kama vile ilivyokuwa ya kina Aziz Ki?
Timu mzuri, ila kuna sehemu tu kulikuwa kuna
Aha, kulikuwa kuna nini?
madhaifu kidogo.
Mapungufu ya kuongezea.
Sababu ya injury ya wachezaji.
Wakaja wakamchukua nani? Okelo, wakaongeza ongeza wachezaji baadhi. Wakaja wakawabusti na hao waliokuwepo, wakawa wanaenda taratibu. Vigoli vitatu wametulia. Yaani walichokuwa wanalenga wao wapate pointi 3. Nyie chezeni mnavyocheza, lakini sisi tuna basi ndio hizo mechi za kimikakati.
Tupate ushindi wa goli 3 au goli 1 tupate pointi 3. Mkakati.
Watu wao Simba hatuna. Watu wao Simba sisi hatuna.
Kwa mikakati inapangwa huku juu. Viongozi wenyewe ndio wanaanza kuunda au
Ndio maana yake mikakati inaanza kutengenezwa na viongozi. Ikishatengenezwa na viongozi ndio inashuka chini kwenye timu. Kwa tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi. Mfano simuona Yanga. Yanga atadondoka hapa, atadondokea hapa. Yanga atadondoka mechi hii, mechi hii.
mechi hii, mechi hii tusubiri anafungwa hii.
Watu wamehesabu mpaka mechi hapa. Au hamjahesabu mechi? Mimi nikaja nikakwambia Yanga afungwi ngo, wala Simba afungwi ngo, kafungwa mtu.
Hakuna. Wote pointi 3 3, kila mmoja anaondoka na 3 3 tu.
Mpaka watu wameenda kutangaza ubingwa. Kila mmoja akisogea huku kaondoka na 3, huku kaondoka na 2, huku kaondoka na 1. Watu wakaanza kupiga hesabu ya kujumulisha magoli. Nikaambia hapa ni pointi. Yanga tabaki na pointi zake hizi 2. Mpaka nani alikuja akasema Yanga atakuja kuchukua kwa pointi 1. Mimi nikasema hachukui hata kwa pointi 1, anachukua kwa hizo hizo pointi 2. Nani Manara. Manara alisema Yanga inawezekana akachukua hata kwa pointi 1. Mimi nikasema hachukui hata na 1. Zile zile 2.
Mbili zile zile anaondoka nazo na kaondoka nazo.
Hizo hizo 2.
Mzee Said bwana, tuzo zimetoka. Na tuzo zilivyotoka mwezi huu bwana, kocha bora. Wewe ulikuwa unahitaji ende kwa nani ile? Wewe kwa kweli kwa kocha bora wa msimu wa huu mwezi alikuwa nani? Steve Barker.
Nilisema
Lakini kocha bora ameanguka kwa Morini. Yeye ndo kaondoka na kocha wa nafasi ya kocha bora.
sawa. Kwa sababu gani? Nisikilize. Kwa nini Moli nikapewa? Kaichukua timu kipindi kidogo, alafu kapoteza mechi zilizobakia zote kashinda.
Moja.
Hana draw Molini.
Zile tano zote kashinda.
Molini hana draw. Molini amepoteza moja, sawa. Amepoteza moja, zilizobakia zote kashinda.
Mechi tano zote alifunga, alishinda.
Sasa na ndio zilizompa ubingwa Yanga. Unaachaje kumpa? Unampa. Na wala mimi sina dauti. Hata kama wakisema Mzee Saidi anaipenda Yanga sio kweli. Wala sina dauti kwa sababu yule mtoto kaja, isifikirie jinsi alivyoichukua ile timu. Kaichukua timu mechi zote za kimikakati zote ameshinda.
Zote ameshinda. Na ndio maana hata mechi ya Mwanza hakuwa nayo na pressure. Mechi aliyokuwa nayo na pressure ile ya Zanzibar, kala mtu ngapi?
Chuma tatu zimerudi tena kwa mtungi.
Bana, unasema wenzao wanacheza mechi za kimikakati, wao wananunua.
Kwa ile ni haki kwenda kuchukua pointi, kwenda kuchukua tuzo moja.
Nunueni na nyinyi. Ana haki, ana haki, ana haki. Kwa mimi binafsi ana haki. Ukiangalia na tathmini ya mpira ana haki.
Ndio.
Ana haki.
Pia katika baada ya kutoka tuzo, rais amezungumza hivi. Huu msimu unaenda 26 27, zile kauli za kusema bwana wachezaji wamechoka, wanatumika sana, sijui nini, hatuhitaji kwa sababu tunatakiwa tufanye ligi iendelee ili tujipange na AFCON msimu unaokuja. Alichoasisitiza, mkiweza sajilini wachezaji hata 40. Hiyo kauli ya rais unaizungumziaje?
Analeta uchochezi. Mimi naipinga hiyo kauli.
Ha? Kwa nini?
Hiyo sio kauli.
Kwa nini?
Sio kauli. Na
Sasa unakuwa na wachezaji timu hata zaidi ya mbili.
nisikilize bwana wewe. Haya yatatokea. Wameshaweka mikakati mingapi? Mimi nakwambia ukweli, angalia kauli ya mtu inayoongea alafu mtu mwenyewe anawasimamia kina nani? Anayewasimamia ni Yanga na Simba shekhe. Na ndio wenye mpira.
Yanga na Simba.
Wewe achana na hizo habari babu.
Kwa wengine akina Azam,
Wengine wote wanafuata. Hebu nikuulize, ni timu ngapi zimeleta marefari kutoka nje? Sio Yanga na Simba tu.
marefa Yanga na Simba.
Sasa kuna mwingine nani kaleta refari kutoka nje?
Bana hata Azam wala Singida hajaleta.
Sasa unataka kuuliza vitu, nani anayeng'ang'ania? Yaani hiyo mwenye rais kaongea, lakini ikitokea purukushani wanabadilisha. Wallahi tuko hapa. Mimi na wewe tuko hapa. Na siku hiyo utakuja kuniletea kitonge monyo tena, mzee mbona walisema hivi na hivi, nakwambia haya yako wapi? Hii ndio ligi ya Tanzania. Kuna watu walikataa hapa kucheza ligi. Enzi hiyo katibu mkuu wa Fati alikuwa yule nani yule Muhina Kaduguda. Unajua Muhina Kaduguda alichokifanya? Alipeleka majina mawili. Alipeleka jina la Simba, akapeleka jina la Mtibwa. Yanga wamegoma kwenda kucheza Zanzibar. Hivyo unacheza nao watu hawa.
Hakwenda kabisa na kutaka kabisa kushiriki.
Na akasema wapelekeni hao watu wenu mnaowataka. Hivi wewe Yanga Yanga unawachukulia poa eh? Yanga waligoma. Na alikuwa anatakiwa sio kwenda Simba, sio alikuwa anataka kufanyaje fanyaje. Yakagoma kwenda, hatuendi. Oh, mimi napeleka majina, wakamwambia wewe peleka hayo majina yako.
Na hajaenda kweli na hajachukua nini.
Ndio matokeo yake Mtibwa akaenda kala 4 kule. Akaja hapa kala 4 akashindwa kwenda South Africa. Akafungiwa na CAF. Kumbe una habari? Yanga hawajaanza jana wala juzi babu, misimamo yao.
Yes, hiyo. Wakikaza wamekaza, misimamo imekaa imenyoka.
Na walisema kabisa, wewe peleka timu yote unayoitaka. Pelekeni hizo timu zenu.
Sisi hatuendi.
Sisi hatuendi na mashindano yenu hatuchezi. Na kweli.
Hawakushiriki kabisa.
Na wala hawakupiga kelele. Nendeni wenyewe. Wale Waswahili babu, mimi ninavyokuitia Wagalatia unaniona kama mimi. Waulize wenyewe Yanga, wewe siku yote mtafute mtu ambaye mwenye kumbukumbu zake, nenda kamuulize. Eh bana, Yanga walishawahi kugoma?
Kuna mzee Jongo bwana, tunabidi twende mimi na wewe. Yuko pale anapatikana, yupo Morocco.
Mzee Jongo sawa tu, twende.
Tutaenda. Yeye anajua na alishachezea sana hizo Yanga.
Wewe mwambie twende.
Mzee wa football naye.
Twende. Oh, wewe wale achana nao wale bwana wewe.
Ha?
Wale walishamchukua beki wa Simba, Simba wanatafuta beki hawamuoni, beki wao wameficha.
Kwa hiyo kumbe mambo yanajirudia tu ya kunyang'anyana kina Kagoma uwanjani, kuchukua kina Ngoma uwanjani.
Hawa hawajui. Bana, kuna mchezaji nani ameenda kulipa kabisa na hela. Nani Mbwitwite huyu? Nani huyu rais huyu nani huyu?
Alikuwa kiongozi wa Simba.
Alikuwa kiongozi wa Simba na alishakuwa kiongozi wa Fati. Aden Lage.
Aden Rage.
Kaenda kalipa kule mchezaji Mbwitwite, kalipa nini kila kitu kimeshakamilika. Mayanga yakaja yakaambiwa bwana tayari kule kuna mchezaji wameshamlipia. Bonge la midfield.
Mchezaji gani yule? Midfield mzuri,
Midfield mzuri namba 6, Mbwitwite yule.
ndio alikuwa yuko vizuri sana.
Alikuwa na uwezo wa kucheza namba zote nyuma.
6 anapiga 5, anapiga
Nani kaenda? Kaenda mwenyewe. Watu wakaondoka na ndege hapa. Bikilebu, unamjua Bikilebu?
Kilebu unamsikia tu jina.
Unamsikia? Hujawahi kumuona? Ana vurugu baba.
Yule mbombe zake sana.
Akaondoka bwana Binikilebu bwana, katumwa na watu hapa, nenda kachukua kabadilishe kule. Tata yeye yani Yanga wewe. Wakasemaje? Wakasema yule mchezaji yule Yeye alikuwa anachezea APR. Kwa hiyo Simba wameenda kule alikopelekwa kwa mkopo. Kwa hiyo APR ndo mwenye mchezaji.
Mwenye mamlaka ya kumiliki.
Kwa hiyo Yanga wameenda APR wamepewa mchezaji. We! Ulikuwa mwezi wa Ramadhani nakumbuka Lage analia, "Ii, nimenyang'anywa mchezaji." Unacheka. Yanga hawa. Yanga hivyo. Yanga wewe waone. Analia, "Ii, mwezi wa Ramadhani
Kashatoa pesa, mzigo umetoka.
watu wanabembeleza mzee, mwezi wa Ramadhani umefunga. Ii, nani kakunyang'anya mchezaji? Mtoto wa mtu mkubwa hapa Tanzania. Hii, mtaje. Sitaji. Hii. Sasa Yanga washawaliza viongozi wa Simba hao, unafanya mchezo na Yanga nini wewe?
Hataki kutoa tamko ni nani?
Yanga wana maana wewe.
Sasa tumaliza.
Uliza, wewe mimi si mnaniona mimi muongo, uliza. Lage kama akulia Dodoma pale naongea na waandishi wa habari akiwa mbunge. Wewe unafanya mchezo nini wewe? Mzee wanamkataza mwezi wa Ramadhani usilie.
Acha kulia bwana mzee.
Itafungua saumu itatoka hiyo saumu itakuwa batili. Toka mchezaji wangu. Tulipeni hela yetu. Yanga akasema njoo uchukue hela yako.
Kweli walirudisha.
Sasa kumbe dola ngapi sijui, akasema hela yetu tunataka. Fati wakawaita.
Akajua umempiga hadi hela, kumbe hela ilirudi.
Hela ilirudi. Wakawaita Fati wale. Kaambia bwana jamani acheni basi mambo yenu. Warudishieni wenzenu hela.
Warudisheni hata hela, hata angalau akatafuta mchezaji mwingine.
Lage alipata tabu. Yaani katika kiongozi aliyopata tabu na Yanga Lage.
Bora alipoingiaga Anspopo kidogo, yenda kana lipiza.
Yaani Hans Poppe kipindi kile marehemu Hans Poppe aliwaachia timu. Yeye akaamua kukaa na biashara zake, akawa hayumo. Hans Poppe ukiwa unaongea naye bastola iko mezani babu. Ile ilikuwa gaidi. Yule ukiongea naye bastola akaweka mezani, bwana nakupa hela hii. Nenda kachukue mchezaji. Usipoleta hichi chombo kinakuhusu.
Namaliza.
Ho, unafanya mchezo nini? Walikuwa wanamuogopa. Hao Yanga wenyewe walikuwa sisi alienda kumchukua Morrison, wamekaa wameshinda pale wanakanyaga maua ya walipotikia kafa.
Basi ni bwana yeye anaenda kumbeba.
Bwana kuna wengine walisema afadhali bwana tunasi tupumzike. Wewe unafanya mchezo nini? Hao ndio Yanga. Muuliza kama wewe unaweza mtafute Aden Rage atakwambia.
Hili jambo lilianza jana au juzi?
Mimi saa 7 mchana namsikia kabisa.
Nalia.
Nini Lage? Mchezaji wangu. Nimeenda nimelipa. Dola ngapi sijui.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi wanasajili kimya kimya. Hawataki zile.
Wewe hao viongozi wa Yanga wanavurugu. Na kila kiongozi wa Yanga anayekuja lazima awe mbabe. Ndio unaweza kuiendesha ile Yanga. Wewe uwe nale nale wewe. Asubuhi tu wanakugongea mlangoni. Oya babu. Vipi tuachie timu yetu toka.
Mzee Saidi, tumalize kwa hili. Wachezaji wengi sana wanayeshiriki ligi ya ndani ya Tanzania, especially NBC, wanayesajiliwa, wanayetoka nje, huwa wakishauzwa wakienda nje, wakipata break kama hii, mara nyingi wanakuja tena hapa hapa Tanzania likizo ya kuuza.
Babu, babu hii nchi nzuri babu.
Hii kwa nini? Eh?
Hii nchi babu.
Sito ya amani.
Babu hii nchi nzuri babu. Hakuna hata anayekutia kibao wala akwambii we toka rudi huku. We wapi unaenda?
Maana unajua mimi kitu kilishangaza nimekuta hadi Lomalisa nimemwona.
Unajizurulia tu mwenyewe. Wewe umemwona Lomalisa? Wewe unashangaa Lomalisa? Kuna wengine pale hata kuwataja huwezi kuwataja.
Lomalisa, Morrison, sijui bwana Aziz Ki.
Lomalisa anacheka cheka tu. Nataka kumuuliza, nyie mbona mnajazana huku vipi? Nikaona hapa sio sehemu yake, ngoja ninyamaze.
Kabidi uwe mpole kwanza.
Nikawa mpole. Hii nchi nzuri babu. We kubali tu kwa hii nchi ni nzuri. Yaani ukifuata sheria na taratibu zilizowekwa na hii nchi, unaishi una shaka yoyote.
Asante baba.
Ila ukiwachokoza kweli utaiona mbaya.
Takulamba.
Lakini kama ukikaa umetulia mwenyewe, humgusi mtu, humuulizi mtu, unatafuta riziki yako mwenyewe, hakuna hata anayekusurutisha.
Asante Team Job.
Tena wakikuona watu wanakufurahia. Hasa kama Aziz Ki, kila anakopita shemeji shemeji, na mimi natwanga hapo hapo mkwe. Sasa mkwe hajui, abaki ananiangalia tu. Kila nikimuuliza Aziz Ki mambo poa, na mimi wewe nenda.
Anajua poa.
Anajua poa tu.
Sasa inabidi na wewe
Ila Zingeli. Zingeli.
yule Mtanzania kabisa lugha yenyewe.
Yule mwingine yule nani yule wa Dodoma yule.
Kiupe.
Yule nimemtaja hapa forward yule wa Dodoma yule.
Forward. Yule.
Ba, wanaongea Kiswahili wale.
Wanakitema kabisa.
Yaani wanaongea. Max anamwambiaje yule mwenzie? Nataka nipige picha na mzee Saidi. Subiri kwanza tusiende, wameshabonyeza lift hapo. Sasa nawaambia ni huo mlango umefunguka huo, mwende. Ngoja tupige picha. Na mimi nikawaambia kupiga picha na mimi mna 200,000.
Unazuia.
Bwana kumbe 200,000 anajua. We, yakaniambia mzee tukupe hela yote hiyo ya nini?
Bwana.
Nikapiga nao picha pale hao wakaondoka.
Bwana, mimi nashukuru bwana timu Jobu kwa kufumuliwa chuma tatu.
Nimepigwa bwana. Ila mwakani.
Mwakani timu gani? Timu nani tena?
Team Jobu. Mimi Team Jobu, defender bora bwana.
Wewe timu Jobu.
Mimi Team Jobu. Namwambia kabisa Jobu. Tena nitampigia simu.
Au sajili upewe wewe.
Yaani kama inawezekana.
Akupe sajili.
Aya wewe, mimi nachagua wachezaji. Kwanza yule Mwamnyeto ningejua kama yupo. Mwamnyeto. Pale nilimwita nikamwambia Mwamnyeto, akaniambia mzee Said unanikumbusha mechi ya Dodoma.
Asante bwana, nilikuwa na mzee Said tukizungumzia habari za sajili za wachezaji pamoja na makocha wanaendelea kusajiliwa katika vilabu vyetu ili kujipanga na msimu unaokuja 26 27. Mimi sina la ziada, nachokusisitiza ili uendelee kuwa mwanafamilia wa kuweza kupata habari nzuri za michezo na burudani. Endelea ku like, ku comment, kushare. Ukisubscribe ndio utakuwa mwanafamilia halisi wa Chapesa Media. Sina la ziada, tukutane baadaye. Bye bye.